Malaria ni ugonjwa wenye tiba, lakini unaendelea kusababisha vifo vingi hapa duniani. Sijaishia hapa, naendelea kuelezea kuhusiana na ugonjwa wa malaria, lakini nikukumbushe kusubscribe kama haujasubscribe kupata mengi yanayojiri ndani ya Kaskazini Mix. My name is Keah, Keah. In another way you can call me Genius, and this is Kaskazini Mix. Malaria ni ugonjwa unaosababishwa na protozoa aitwaye Plasmodium. Plasmodium husambaza malaria kutoka kwa mtu mwenye malaria kwenda kwa mtu asiyekuwa na malaria kupitia mbu. Na mbu huyo anafahamika kama female Anopheles mosquito. Pia ugonjwa huu unaweza kusambaa kwa njia ya damu. Ugonjwa huu ni hatari sana na inakadiriwa kuwa kila baada ya dakika 2 huwa mtoto mmoja, huku visa vipya zaidi ya milioni 200 vikiripotiwa kila mwaka, kwa mujibu wa data za Shirika la Afya Duniani WHO. Katika miongo iliyopita, juhudi za kupambana na ugonjwa wa malaria ziliimarika, lakini tangu mwaka 2015 juhudi hizo zimeonekana zikitetereka. Twende tukaone dalili za ugonjwa wa malaria. Kupatwa na homa kali, maumivu ya viungo, maumivu ya kichwa, mafua, kutapika, kupoteza hamu ya kula na muda mwingine kuhisi baridi wakati wa jua kali. Zifuatazo ni athari za ugonjwa wa malaria: kusababisha anemia, kufanya mwili kuwa dhaifu, kuathiri akili na mwisho kupelekea kuwa kichaa. Pia kama tiba itakosekana, mgonjwa inaweza kumpelekea kifo. Jinsi ya kutibu ugonjwa wa malaria: kutumia dozi ya malaria, kunywa maji mengi, kufanya mazoezi mara kwa mara, kuzuia chanzo cha malaria, na mwisho kutumia chandarua wakati wa kulala. Na hizo ndio njia za kuweza kutibu ugonjwa wa malaria. Kupata mengi yanayojiri ndani ya Kaskazini Mix, bonyeza button yenye alama nyekundu na kengele pembeni yake. My name is Keah, Keah. In another way you can call me Genius, and this is Kaskazini Mix.